Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Anataka wewe ufanye kitu ili yeye afanye kitu. Ninachokuhakikishia, ukifanya Mungu pia anafanya. Kuna wengine watakuwa wanajiuliza sasa Masanja, kanisa lina kuta zinazohesabika. Yaani tukipigia hesabu huu 1, 2, 3, 4. Na pale juu pale juu. Likundi hili tulilomo ndani tunajengaje sasa huo ukuta? Asifiwe Yesu. Nataka nikwambie hivi, ukuta unaoweza kujenga kanisani sio lazima uwe wa matofali kama Hezekia aliyoenda kusimamisha matofali gidi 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 wakajenga. Haleluya. Ndani ya nyumba ya Mungu kuna vitu vingi tunaweza kufanya, alafu wakati wa mateso yetu na shida zetu tukamwambia Bwana, kumbuka. Kumbuka wakati kanisa linajaa maji, watumishi wa Mungu wanahitaji uwanja tujenge kanisa. Kumbuka wakati watu wote wamekaa kimya, Mungu, nilikuwa sina mtaji, nilikuwa sina kazi, nilikuwa na 100,000 tu, hiyo Mungu pia nikaitoa kwa ajili ya uwanja wa kanisa. Kumbuka. Kumbuka. Nataka nikwambie, kwa kuweka alama kwenye ufalme wa Mungu, Mungu hawezi kunyamaza juu ya maisha yako. Na kuna wakati hatuoni matokeo kwenye maisha yetu ya wokovu ni kwa sababu hatujawahi kufanya kitu. Hujawahi kufanya kitu. Hivi unajifunza, unasikia ndugu yangu mzee wa kanisa Evans anasema, nataka kufanya kitu ambacho nitatikisika. Wewe unaonaje? Anasema nataka kufanya kitu ambacho nitatikisika. Lakini unajiuliza, unasema kama mtu anaweza kufanya kitu mpaka moyo ukasheki, unafikiria Mungu anafanyaje kwa mfano? Unataka Mungu afanyaje kwa mfano? Lakini kwa sababu tumepita kwenye wimbi la injili za kupokea, injili za kimishonari, injili za wanaleta makanisa, wanaleta viti, mpaka na nguo za mitumba walikuwa wanatupa. Umeelewa kwenye mazingira ya kupokea. Tukisema leo tuifanye kazi ya Mungu, tujenge kanisa, kwako ni msamiati mzito. Leo nina hakika Mungu aliweka neno hili ili nikukumbushe ya kwamba unapaswa kujenga ukuta kwenye nyumba ya Mungu, ili iwepo siku ambayo unaweza ukamkumbusha Mungu kupitia hicho ulichofanya. Kuna mtu mwingine akisikia watu wameahidi milioni 10, milioni 5, milioni 3, milioni, unakufa ganzi kabisa. Yaani unasema hii sasa watamalizia, yaani sisi mbona kwanza hata jina letu kwenye kuandika watakosea herufi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akisikia watu wanaahidi vitu vikubwa, badala ya kumshukuru Mungu na kusema na mimi na kidogo changu acha niunge na kile kikubwa tufanye kitu, yeye ndio anakufa moyo kusema watakanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hana neno. Ukisema watafanyaga, na usisahau kusema pia watabarikiwa. Amen. Hivyo hivyo. Ukiona ndani ya nafsi yako unasema hapana, hii sio yetu sisi, hii ni ya wakina fulani. Na kwenye baraka ukumbuke ya kwamba unasema same thing, ya kwamba na baraka pia sio za sisi, ni za wakina fulani. Ndio maana makanisa mengi ya kilokole yana matabaka ya watu. Kuna watu wa hali ngumu miaka na miaka miaka na miaka, na kuna watu wanaoinuliwa mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka. Kuinuliwa ni kuijua siri kwenye kumtolea Bwana, kwenye kujenga ufalme wako. Anasema kwenye Mathayo 6 pale, anasema utafuteni kwanza ufalme wake. Yaani Mungu.
Anabarikiwa mno na watu wanaojishughulisha katika kujenga ufalme wake. Mungu anabarikiwa sana na watu wa type hiyo. Na kama ambavyo tunajua maandiko yanavyosema, Mungu anatujua sisi kabla hatujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua wewe kabla hujazaliwa. Sasa Mungu akikuangalia leo, anaiona kesho kutwa yako. Kwa hiyo Mungu anakuangalia leo, anakupima kwa viwango vya leo. Anasema huyu mtu ni kweli hana kazi, huyu mtu ni kweli hajaajiriwa, hana hata nyumba ya kuishi, ashughuliwe tu kwa sababu nimemsaidia, awe anapata tu aka 50,000. Alafu anaangalia uko mwaminifu kiasi gani kwenye yako ka 50,000 kujenga ukuta ndani ya nyumba ya Bwana. Ukuta inaweza kuwa maiki tu hii, inaweza kufanyika ukuta kwenye maisha yako. Unaweza ukamkumbusha Mungu kwa ajili ya microphone hii na Mungu akafanya kitu kikubwa juu ya maisha yako. Usifikiri Mungu anababaishwa sana na haya mamilioni ambayo unayasikia yanatamkwa hapo. Mungu haangaliagi umetoa nini. Mungu anashughulishaka na kimebaki nini wakati unatoa nini. Ndio Mungu anaanza kusimamia hapo. Wewe mwenye 500 usiogope kutoa 200 eti kwa sababu nitaonekana sijatoa. Mungu anayebariki haangalii ile unayotoa, anaangalia katika 500 ametoa 200, huyu bado ananipenda. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 21 Biblia inasema Yesu akaingia hekaluni akamwona mwanamke mjane anaenda kutoa kaela kama ndio kadogo kuliko watu wote waliotoa. Ameenda kuweka. Na ukifuatilia nyuma yake anasema wakati hapo ndani pia kuna mtu ya maana yametoa vitu vizito. Alafu Yesu akasema nini? Akasema hakika nawaambia huyu mama huyu mjane ametoa zaidi kuliko watu wote. Nataka nikutie moyo wewe mwenye kamtaji ka shilingi 10,000 ambaye unadhani kwa sababu una 10,000 ngoja kwanza akuongezee akupe laki ndio utaanza kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Hiyo 10,000 hapana, hapa bado Mungu hajaniinua. Sikiliza wenzangu wamefanya hivi. Mungu ana utaratibu wake wa baraka kwa mtu. Ukijifunza hiki utakuja kutoa shuhuda hapa za ajabu. Ukijifunza kutembea kwenye vitu vya namna hii utamshangaa Mungu. Ndio maana unaona hapa ndani kuna watu hawakomi kuleta shuhuda. Shuhuda kwao hazikauki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameijua siri kwenye kufanya kazi ya Mungu. Wamejua siri ya kujitoa kwenye ufalme wake. Hivi una imagine watu wanajisikiaje kuona hili kanisa linajaa maji? Watu tumekula suti hivi kila siku. Nataka mito ya baraka. Kanisani kwa Kariakoo. Wakija Jumamosi maji yako level 6. Wewe unajisikiaje? Sasa kama Mungu aliyetupa hii neema ya siku keti kwenye level tulizopo hii, level ambayo wewe uko nayo leo, Mungu aliyetupa neema ya kukaa hivi, ni kweli sisi tunashindwa kuinuka tukajenge tukio la maana somewhere, tuje tumwambie Bwana wakati tunapita kwenye nyakati. Unajua kuna vitatizo vingine uhitaji hata kuomba, unamkumbusha tu Bwana kwamba Hezekia pale alisema nini kikubwa? Amesema nini hapo cha maana Hezekia? Kamkumbusha tu. Anamkumbusha tu Mungu vile alivyofanya. Wewe hauna ulichofanya kwenye ufalme wa Mungu. Wewe unajua tu kuzama kwenye mistari ya uombaji. Unaomba kwa vina. Baba, kumbuka kama ulivyosema kwenye Wathesalonike 7 ule mstari wa 2, Jehova Mungu wa matendo makubwa kwenye Wafilipi 4 mstari wa 7. Kumbuka neno lako ulisema haitoshi. Hiyo haitoshi, hiyo ni mistari tu unaijua. Lakini Mungu hawezi kukubariki kwa sababu unaijua mistari. Mungu anataka akubariki kwa sababu unafanya kitu kwenye ufalme wake, ili akikubariki anajua ya kwamba huyu hawezi kuniacha. Baraka hizi zitaendelea siku hadi siku, miaka hadi miaka, unafanyika mtu wa level ya tofauti.
Kama hebu shangilia kwa makofi. Kama una shauku ya kutoka hapa, hebu shangilia, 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 shangilia. Huyu ni Roho wa Mungu. Hamkani na Imani Mgaya tuzungumze habari hizi. Ni Roho wa Mungu aliandaa ili wewe uweze kuondokana na hali hiyo. Siku moja wakati wa shida zako uweze sehemu ya kusimamia. Hatukuwa tumekaa tumepanga. Nimemtafuta jana, nimempigia simu, nimemtafuta alikuwa kwenye Injili. Nikitaka nimwambie ahudumu mchana wa leo, sikumpata, lakini hata nikisema ahudumu mchana wa leo sikupanga hudumu kama hivi, lakini swala hili hakuwa anaambia kwamba tunazungumzia, lakini leo nakueleza wewe, kama kweli unataabishwa, kama kweli unakerwa na anafuriko hapa, wewe kunyamaza, utashangilia kwa ujumbe huu. Ujumbe utakuwa wako, Ujumbe utakuwa ni wako, hutajali umepungua kiasi gani, utamwangalia Mungu aliye chanzo cha mafanikio yako, utamwangalia Mungu aliyekuahidia mambo makubwa. Mungu hasemi uongo, akiahidi atatoa, atakubariki, atakubariki. Wewe kusimama katika misingi yao, shangilia kwa ujumbe huu, shangilia, shangilia, maana nimeshinda kuizuia ujumbe usio wa mwanadamu. This is no man's message. Huu ujumbe haujatolewa na mwanadamu. Kama Imani angejua kwamba tuna mpango wa kuzungumzia kuchangisha kanisa, angejua. Hakujua. Umenielewa? Kanisa, unanielewa? Tuwe na sababu ya kumwogopa Mungu, tuwe na sababu ya kumpenda Mungu. Mungu anasema na wewe, Mungu anasema na kanisa, Mungu anataka ujenge nyumba, Mungu anataka hiyo nyumba aweze kuifurahia, Mungu anataka hiyo nyumba apate kutukuzwa. Hebu shangilia kwa makofi, shangilia kwa mnaelewa. Kamati waliokaa hatumwambia Imani Mgaya, unanielewa? Mtu wa Mungu, unanielewa? Amemleta na mwanasheria anayesema kwa masuala yote ya kisheria, na hili swala ni technical, swala linahitaji wataalamu wa sheria. Amemleta mtaalamu wa sheria kuona kwamba hili jambo lina kibali cha Mungu. Bwana asifiwe. Nione unapohubiri hapa kama kweli umekerwa na kubaki hapo uonekane kushangilia na kufurahia, maana ni ujumbe wa Bwana alioleta kwako. Hapa imetosha, hapa imetosha, hapa imetosha. Mungu ametupa nafasi na nione kwamba wewe ulioko hapa kweli unayoshukuru kwamba hapa unaondoka, onekana kweli na mhubiri. Mhubiri asiende peke yake. Hii ujumbe huu sio wa mhubiri, huu ujumbe ni Roho wa Mungu ameuleta, kwa sababu kamati walipokaa, mimi nilikuwa nazungumzia, hatukuzungumza naye, na mimi asubuhi nimehubiri habari za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akasema, pamoja na habari zinazozipenda, hebu simama, nina ujumbe mwingine. Namuuliza Masanja, leo unaweza kusimama ni kukosa kesho? Akasema nina ujumbe. Hakujua kamati, asema hebu shangilia kwa makofi kama mnanielewa. Shangilia mtu wa Mungu, shangilia, tunaye Mungu, tunaye Mungu. Hebu shangilia kama mnaelewa. Tunaye Mungu, hatuendi kwa sisi wenyewe, hatuendi kwa nguvu zetu, hatuendi kwa uwezo wetu, bali tunaenda kwa Roho Mtakatifu anayetawala na kumiliki ibada hii. Shangilia kwa makofi kama mnanielewa. Kama unataka tujue kwamba uko pamoja, hebu shangilia. Be active, be active, be proactive, be active. Ni Mungu wetu afanye mambo makubwa kwako. Tumekuja hapa tumsikilize Mungu wetu. Ndio maana tumekuja hapa, tumekuja tumsikilize Mungu na ujumbe ambao Mungu anataka usikilize. Wewe uliyekuja leo, ujumbe ambao Mungu anataka usikilize ibada hii ni ujumbe huo, ni ujumbe wako. Shangilia kwa makofi wananielewa. Asante mchungaji, Mungu akubariki. Kama unao zaidi endelea, lakini naamini kabisa ni ujumbe ambao Mungu ameuleta, kwa sababu Mungu anataka kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Tukimjengea Bwana, Bwana atatujengea kama Mfalme Daudi alivyomjengea Bwana akamjengea pia.
Amen. Ongeza makofi kwa ajili ya askofu. Kama ambavyo baba anasema, ni kweli jana tulikuwa mtaani kwenye kuhubiri. Sasa askofu alivyonipigia sikuweza kupatikana kwa wakati huo. Tulivyomaliza tukaenda kwa mtumishi wa Mungu Messi, tukatoka pale usiku. Wakati nashika simu yangu nikaona missed call ya askofu, lakini ilikuwa usiku, na ameniambia hapa, haleluya. Na hili neno wakati baba ananiambia hapo kama nitasimama, nikamwambia Bishop, mimi niko tayari, mimi niko tayari anytime, haleluya. Yaani najaribu kumwambia askofu mara zote kwamba mimi sio swali na utakuwa tayari, mimi anytime niko tayari, haleluya. Na kile ambacho ninakuja kusema na wewe ni kile ambacho Roho Mtakatifu anaruhusu mimi niseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi askofu nikusaidie jambo, usipate shida ya kushangilia, amen. Kwa sababu ziko injili Bishop watu wanapenda kushangilia, na zipo injili haziruhusu mikono watu kushangilia. Sasa injili zote za utoaji zinakuwa hazina makofi mengi. Kwa hiyo hapo ukiona hamna makofi ujue watu wako rohoni haswa, haleluya. Kwa hiyo ninabarikiwa kwa sababu unaelewa ya kwamba ujumbe huu unapunguzaga makofi, lakini haitasaidia kuzuia ujumbe huu. Acha na tuseme yuko mtu mmoja anaelewa, yuko mtu mmoja anasaidika. Wewe ambaye unasubiri zile injili za kusema pokea gari, pokea nyumba, subiria kwanza, haleluya. Tutakuja kukuhubiria hizo. Lakini leo Roho Mtakatifu amekusudia tukwambie ujumbe huu ya kwamba ni lazima uhakikishe ndani ya nyumba ya Mungu unao ukuta ambao ukuta utasaidia maisha yako pale ambapo shetani atapiga maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema Hezekia amejenga ukuta, na nyakati anazojenga ukuta hakukuwa na tatizo yeye na familia yake. Ameendelea kuishi kwa raha. Yeye ni mfalme.
Hizo nyakati na maisha yameendelea vizuri, ngoma imeenda imeenda imeenda, maisha yanaenda yanabadilika. Wewe uliyeketi Mito ya Baraka leo, usifikiri hii ni guarantee ya kwamba kila mwaka uitwapo leo utaendelea kuketi kwenye viwango ulivyo navyo. Maisha yanabadilika, shetani yuko kazini. Uko wakati utavamiwa na ibilisi, mapepo yatakujia ya mfululizo, ukose mtu wa kusimama na wewe, ukose hata vocha ya kumpigia mchungaji, lakini ndani ya nafsi yako ukijua kiko kitu uliwahi kufanya, na wewe unapata nguvu ya kumwambia Bwana, kumbuka na mimi pia nilivyotangaziwa ya kwamba iko kazi ya kufanya, nami nitainuka kufanya. Kwa ajili hiyo unamwambia Mungu akumbuke. Anasema Mungu unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako uweze kupewa haki yako. Umewahi kusoma? Hakuna majibu ambayo Mungu anaachilia juu ya maisha yako bila mahojiano. Ni vile tu Mungu haonekani, kwa hiyo umuoni. Kwa hiyo sasa, mbona mimi nilipata tu gari hatukuhojiana? Ngoja nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho kuna kazi ilikuwa inaendelea. Haleluya. Mungu akikuangalia anahojiana na matendo ambayo umeyafanya. Mungu akikuangalia anakuhoji kama haoni kitu kinachoonekana. Lakini kama ulifanya kitu chochote unachofanya mbele ya nyumba ya Mungu, hiyo inawekwa alama. Mungu hawezi kukuuliza kwa ajili hiyo, hiyo itakumbukwa tu. Lakini Mungu anataka wewe unayefanya uwe unafanya ukiwa unajua ya kwamba nimefanya na lazima Mungu akumbuke, nami nipitapo katika shida nitamkumbusha Bwana kwa habari ya jambo hili. Sema amen. Muulize jirani yako, umewahi kufanya nini kwenye ufalme wa Mungu kuweza kumkumbusha Bwana? Yaani leo Mungu akisema nikumbushe jambo moja, una nini cha kumkumbusha Bwana? Una nini? Ashukuriwe Mungu. Kuna watu hapo unasikia mtu amenunua vitabu vya tenzi ameleta kanisani, inatosha kumwambia Bwana kitu. Ndiye Bwana, kumbuka kanisani wakati watu wanamumunya tu lips hawajui imeandikwaje. Nilinunua tenzi nikaweka kanisani, watu wakagawiwa. Kumbuka ambavyo nilitoa pesa yangu kununua tenzi bila kuombwa. Unacho kitu cha kumkumbusha Bwana. Ndani ya nyumba ya Mungu unaweza kujenga ukuta wa namna tofauti. Maskrini haya unayoona yaliyokaa ili apata aliwakagili. Bwana Yesu asifiwe. Na umekaa huko yani unaliface straight away. Yani linaonekana na haliwaki. Umeshawahi kujisikia shida kidogo kwamba hivi hivi tuwezi hapa nifanye kitu. Umewahi kuwaza hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kaka, ujumbe ukikaa apply kwenye maisha yako utaona mabadiliko. Yaani viko viwango ambavyo unaelekea, viko viwango ambavyo Mungu anataka ufike, lakini anakuangalia anakufikishaje wewe ambaye huwezi kufanya chochote kwenye ufalme wake. Mungu afanyaje? Afanye ushirika na wewe wa kazi gani? Hivi unafikiri Mungu ni mwehu mwehu? Mungu wetu ni Mungu wa mikakati, ni Mungu wa mipango. Anajua kabisa nakubariki na wewe utainuka utafanya kazi yangu iendelee. Akiona ndani yako akikubariki unaharibu kazi yake, hubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawana faida kabisa kwenye ufalme wa Mungu. Hawana faida kabisa. Kabisa. Ndio wale unasikia mtu anatembea barabarani namna hii, anapishana na mama ntilie, amebeba beseni, anagongwa na beseni, kafa. Sasa mjini jamani, beseni tu limeua mtu. Yaani Mungu anaangalia hata kukuprotect sasa. Huyu ni mprotect wa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu, kuna wamama na wababa ambao Mungu akiangalia yuko radhi kusitisha kazi zake mbinguni, aongeze ulinzi juu yako, kwa sababu akikuangalia leo anaona matokeo makubwa kwenye ufalme wake, anaona mzigo mkubwa wa kuifanya kazi yake, anaona mzigo mkubwa wa kuinua kanisa lake. Anasema kwa gharama yoyote lazima akuwekee malaika atakayetembea na wewe masaa 24. Mabaya yatakapoelekezwa juu yako hayatasimama, kwa sababu una faida kwenye ufalme wa Mungu. Mungu pia hataki watu mbugira mbugira, burura burura, wapo wapo tu. Huna chochote cha maana kwenye ufalme wa Mungu. Nikusaidie kukwambia maneno kiurahisi ndio utaelewa. Mengine ukiweza ametuambia kiroho, marahisi kabisa. Kuna watu mbele za Mungu, Mungu anataka na kuangalia yani. Anasema hivi huyu sembuzi yuko kwenye hii ofisi. Alafu imagine kwa jambo la kazi unakofanya. Kuna watu wangapi wanapiga jaramba huko hawana hata kwa kazi.
Unasikia tangazo linatoka tu kama uko serikalini, unasikia Mheshimiwa Rais amebadilisha utaratibu, ofisi haitatumika. Yaani unakosa hata sababu, yani ofisi haifanyi kazi, hamna hata sababu. Yaani Mungu anaweza kuriski kukublock ni kitu kikubwa kwa ajili ya kukutoa tu wewe kwenye reli. Ukiwa mbishi, si tumesoma habari za yule jamaa aliyekuwa anatoroka anaenda Ninawi. Yaani kama jamaa wangechelewa kumdumbukiza kwenye maji, what next? Si angelikuwa limerejea sio mtumbwi nini, unafikiri lingebaki? Kwa sababu walienda kumshika jamaa mle ndani ulikuwa hamtoshi, lingine wakasacha unamuuliza mjomba, unalalaje hivi hivi kitu lina nani hivi kweli unapata hii amani? Yaani wangechelewa kumshtukia, ngoma ingekula ardhi ya baharini yote. Mungu haoni shida kudumbukiza ni ofisi unalofanya majini ili na wewe uangamie, kwa sababu unajifanya unajua, wakati Mungu ana makusudi mazuri na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie hivi, ngoja nikwambie neno hili. Hii nafasi ya kununua uwanja huu ambao kamati imetushirikisha leo, hebu sema tena na nafsi yako. Hebu zungumza, jipe faragha na nafsi yako. Hebu zungumza na nafsi yako. Jiulize kama sio Bwana aliyekuwa upande wako ungekuwa kweli hapo ulipo. Wewe ni wa kushindwa kweli kufanya kitu kwenye ufalme wa Mungu? Wewe ni wa kunyamaza kweli? Wewe ni wa maiki inatembea hapa mpaka mwisho wa kanisa, haujakliki kitu kichwani kwamba napaswa kufanya, hata kama ni kidogo napaswa kufanya. Kwa sababu hivi inawezekana tukakuona unaonekana vizuri, lakini labda kweli hauna hela. Lakini kama hauna hela, hicho kidogo ulichonacho toa hicho hicho. Anayeona sio mchungaji, sio askofu, yuko Mungu unayemtolea, ndio anaona nafsini mwako, anajua huu ndio uwezo wake. Usitake kushindana, jikakamue kwa kiwango chako, fanya. Kwani ni watu wangapi hapo wanasikia kwenye sadaka ya maendeleo hawasimami? Ni watu wangapi? Ashukuriwe Mungu kama kweli unabaki kwenye kiti na hujawahi kupitia hata kwenye level ya 500, 100, 200, hujawahi kupita. Ashukuriwe Mungu. Lakini kama unabaki kwenye kiti na unajua kabisa una uwezo, unapataka kama 500, una uwezo wa kutenga 100 tu, useme 100 hii nitamtolea Bwana kwa ajili ya maendeleo, ili Mungu alete maendeleo. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la hiyo sadaka ya maendeleo tumefundishwa mahali hapa, imekuwa baraka kwenye makanisa mengine, watu wanafanya wanabarikiwa. Wewe unabaki tu umekaa na maisha yako yanaendelea kuwa magumu, wakati neno umefundishwa. Unategemea Mungu anakuangaliaje? Kwa mfano, unataka Mungu akubariki kutokea wapi? Ashukuriwe Mungu, askofu wetu hana maji, hamna chumvi, hamna mafuta hapa. Kwa sababu ingekuwepo hivyo tungesema njoo uchukue chumvi itakusaidia, si ndio wanapewa watu chumvi, pewa mafuta, kwamba haya maji yatakusaidia, chukua hii chumvi